Hiyo vitu nimeona kwa mtandao ni ya ukweli, nasikia mmepanga maandamano tena.
Eh, nimesikia iko Monday.
Kwa maandamano iko?
Mm.
Oh. Kumbe hapo kuna opportunity.
Yeah.
Ii. Si ulisema una simu? Si ulikuwa unasema una simu?
Eh, eh,
Na unaenda university?
eh.
Unahitaji laptop na simu ile mzuri.
Na maandamano inaingiana aje na hiyo?
Sasa ni kama hushikanishi wewe. Unajua maandamano mmeenda juzi.
Mm.
Unaona Wambo huyu jirani wetu huyu mwenye ako second year university. Unajua ameenda, amekuja na laptop ngapi? Nne. Amekuja na simu ngapi? 10. Nakwambia si ameleta vitu kwa nyumba wewe.
Sasa ma.
Na pesa amekuja kama pesa amejaza huku, amejaza huku. Wewe ulikuja tu ni kusweti tu umesweti ati nimetoka maandamano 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 mtoto yangu. Fungua macho. Ukienda huko tumia opportunity mzuri. Kuja kabisa upore kabisa ukuje na uende na handbag. Unaona ile handbag yako kubwa atakupea ile kubwa kabisa.
Ndio nianze kuitwa gun. Nianze kupiga huko hivyo. Utakuwa hapo, si wewe utakuwa huko kwa nyumba.
Wewe ni kama uchikanishi. Unaona wewe unaenda na wenzako mkiandamana, unapaka ile vitu mnapaka huku, unapaka hivi.
Mm.
Unasema twende twende maandamano, wakati mko maandamano unaangalia mwenye amelalia simu mzuri. Unaweka kwa simu kwa kibeti. Ukiangalia nini mahali watu wanapora, kuwa wa kwanza enda pora, weka kwa mfuko. Tukue matajiri bwana, tajiri na siku moja, kupora ya siku moja tunakuwa matajiri mtoto yangu, fungua macho. Si unaona vile tuko maskini hapa.
Sasa, si wanasemanga nini kitu ya kuiba ikaangi ni ati si vizuri. Si hata wewe ndio unanipelekanga church na tunaambiwa si vizuri kuiba.
Lakini unaona hii ni opportunity, mimi nimeona sikuwa najua ni opportunity. Sasa ndio nimeona mtoto wa jirani ametajirika, sisi tunabaki nyuma hapa.
Mama Karo, hiyo ni nini nasikia unaambia mtoto?
Si mama wewe, si mama wewe uende.
Mama Karo ni nini? Karo ni nini mama yako anakuambia?
Ni mama ananiambia ati niende, ati nikienda maandamano nikuje na laptop na simu.
Ati? Ati?
Mimi namwambia si vizuri.
Hiyo ni tabia gani unafundisha mtoto wewe? Kwani nilioa bibi ama nilioa mnyama? Yaani sasa kwa sababu niko na mashida nyingi ndio unaona sasa uadvise mtoto mambo kama hayo. Mtoto wangu hebu kuja. Wacha wacha. Hebu niletee kiti nikalie hapa. Niletee hiyo kiti. Mama Karo, hiyo ni tabia gani unafundisha mtoto swali? Yaani umeona tu uambie mtoto mambo ya ukora. Eh?
Lakini daddy,
Leta kiti, leta kiti, leta kiti, leta kiti, niambie hiyo maneno yote nisikilize, nisikie anasema nini. Mama Karo, unaweza ambia mtoto aende akaibe simu, aibe laptop ati kwa sababu baba yake ameshindwa kununua?
lakini daddy, lakini ukiangalia simuoni ina make sense. Sasa wewe utanibaya si ulikuwa unasema una pesa.
Hapana, hapana, wacha nikwambie mtoto wangu, hata kama sina pesa, hata kama mimi niko chini, usifanye mambo kama hayo. Na hivyo ni vibaya sana kwa mtu mwenye ako na hekima na ako na akili, anatuma mtoto aende kuiba. Sasa watu wanaenda kwa maandamano, nyinyi mnaenda kuiba. Unaona hiyo ni vizuri mnafanya?
Ah,
Wacha nikwambie, sikiliza na usiongee nikiongea. Hiyo maandamano hata sitaki kuende. Mimi nitakununulia laptop, Mungu atanipea pesa, nitakununulia.
utanibaya?
Lakini wacha nikwambie, hizo idea ama hizo advice mama yako anakupea, ujue hakutakii mema. Ukienda upigwe risasi, mama yako ndiye atapigwa risasi.
Hata kwa nini?
Wewe uko na miaka ngapi? Mama yako kuna miaka ngapi? Hizo ni vita naweza kuadvise wewe ukafanye.
Mhm.
Yaani mnafurahia tu, mnaona watu wakiandamana, mnafurahia tu. Eh? Watu wanaenda wanachoma mali za wengine, wanaiba mali za wengine, nyinyi mnafurahia tu ati sasa ati kwa sababu niko na shida, ati wacha nitume mtoto wangu atakaenda kaibe apate chenye alikuwa amekosa. Hiyo ni tabia mzuri? Kama ni wewe mwenyewe biashara zako zifahamiwe hivyo, ufanyiwe vitu kama hizo, unaweza furahia?
Sasa kwani ni mimi unapigia kelele tunakuwa ambia mami hivyo?
Ndio nasema hata kama mimi ni maskini, hata kama mimi sina pesa, eh? Hiyo ni tabia mbaya sana. Na hakika wacha niwaambie na niwaambie kabisa, hizi tabia zenye mnafanya mkisingizia ati ni maandamano sijui ni nini nini, mnataka kuletea hii nchi yetu matatizo, kwa sababu nyinyi mnasema mnaenda kuandamana, lakini lengo lenu sio kuandamana. Mnaenda kuchoma maofisi za serikali, mnaenda kuiba biashara za watu, mkisema hii sio njia, si njia ya kuandamana.
Sasa wewe daddy,
Mtu anaandamana kwa amani, sio mambo ya kwenda kupora.
sio ni kuandamana. Sasa daddy, hata wewe nikuulize. Wewe sasa wewe ni millennial, hata kuna kitu unaelewa kenye wanafanya. Sasa je, eh.
Hata kama sielewi, niko na macho, niko na masikio, Naona hakuna kitu yenye sielewi. Hivyo vile mnasema sielewi, mimi naelewa sana vizuri sana. Maandamano ni kwenda kuandamana kwa amani, sio kwenda kupora duka ya mtu, sio kwenda kupora, sio kwenda kuchoma gari ya mtu. Sasa wale ambao wamechoma police station, ule mwenye anaishi pale akipatwa na shida ataenda kuripoti wapi?
Si kwa polisi.
Nani atakuwa na shida? Ni polisi ama ni nyinyi mtakuwa na shida? Mkivamiwa na mikora, mmechoma polisi, polisi wametoroka hawako hapo, nani atawasaidia? Msiona ni kama saa hizi ati sasa ati nyinyi ndio mko na right peke yenu. Hapana, ile kitu yenye mnafaa mjue ni kwamba saa hizi shetani ametembelea nchi ya Kenya, na ile njia ametumia ni njia mbaya sana, kwa sababu nyinyi mnajivalia ngozi ya kondoo mkisema mnaenda kuandamana, lakini malengo yenu ni tofauti. Na hivyo hivyo ndivyo watu wengi sana watapoteza maisha yao, kwa sababu kama mtu anaenda akiwa na lengo la kuiba, sasa wewe ukaenda uibe upigwe risasi, utasema serikali iliua, nitasema serikali iliua mtoto wangu, na wewe ndio umeenda na tabia mbaya.
Sasa ndio
Na
imeniua, lakini sikatai ni makosa. Lakini si kila mtu anaenda kuiba hapo ati ni Gen Z. Hata millennials wanaenda wanaiba. Sasa juu nyinyi hamwezangi kujiongea, sisi tukienda kuandamana juu tunataka rights zetu, mnaanza kusema hapa si vizuri. Lakini hata nyinyi
mkienda kuitisha rights zenu, muende kwa amani, msichome, msiibe biashara ya mtu, muende mseme vile mnataka.
Si tunaendanga kwa amani.
Lakini hiyo njia yenye mnatumia kuiba na kuchoma biashara ya watu, hiyo sio right. Hiyo ni kuharibu right yenu kabisa. Eh? Wacha nikwambie my daughter, usiende kwa hiyo maandamano. Na hata kama kuna rafiki yako mwenye unajua ako na hiyo nia ya kwenda kuiba, hakumwambia asiende.
Basi
Kwa sababu Mungu hata anaweza wapiga kiboko. Na mimi sitaki wewe upigwe risasi ati ndio nipewe pesa, ati nipewe 2 million.
hutaki tuendelee?
Hata kama mimi ni maskini, siwezi kukuruzi kwa sababu ya 2 million. Mimi najua Mungu anaweza fungua njia, naweza fanya kazi nibarikiwe. Eh? Sio lazima mtoto wangu akufe ati ndio nipate pesa. Kwa hivyo hivyo njia mama anakwambia tuende upore ati kwa sababu anaona hauna simu na hauna laptop, hii hapana. Nimekukataza na unisikilize kabisa. Na marafiki zako wale wenye wako na nia kama hiyo, uwakataze, waambie na upawapatie mashauri, waambie hiyo njia sio mzuri.
Basi ni promise tuendelee.
Nimekupromise mimi Mungu atanipea pesa na nitakununulia na university utaenda utasoma, lakini hiyo tabia na hiyo mambo mama yako anakuambia, na kwa hivyo uchunge mama yako juu kuna mambo mengi sana anaweza kuambia akikupoteza wewe, ukifikiri anakupea elimu, anakuelimisha. Unanielewa?
Sawa.
Chunga mama yako, chunga mama yako, kwa sababu mimi si kurespect ya kwamba mdomo wa mzazi unaweza toka maneno kama hayo. Tunaelewana?
Nimesikia.
Tunaelewana mama? Usijali, Mungu atanifungulia milango. Sitaendelea kukuwa maskini hivyo vile mama yake ananidharau, anaona hata sasa juu niko na maisha ya chini, ati nitaendelea kukua nikiwa chini. Tukiweka usalama Kenya yetu ikae nzuri, hata mimi nitapata kazi, nitafanya biashara na nitaweza kunawiri na maisha yetu itaweza kuwa mzuri. Lakini sio ati tukue na fikira za kwenda kupora mali za watu ambao tunaona wameendelea, wenye wametutangulia kujenga nchi. Sasa sisi tunataka kuwarudisha nyuma. Na wacha nikwambie, by the way, ukiona mtu ameendelea usimuoneange wivu. Eh? Omba Mungu naye akuinue. Kwa sababu hiyo njia ya kwenda kupora ni kama unaonea mtu wivu, unataka rudi nyuma kae kama wewe. Na hata kaa. Tunaelewana? Sawa. So nisisikie maneno kama hayo. Na mama yake akikwambia kitu yoyote, kabla ufanye, uku unakuja unaniambia. Tunaelewana?